Taka vyovyote tutawafunga tu.
Mwakitalima, kwani haikuwa kadi halali?
Umesemaje? Oya, hii kadi mimi nasemaje? Ako ka video kao ka nchi 10 ako ka video kao ka nchi 10 waendelee kukatumia hivyo hivyo. Sisi tunachoomba wawape wachezaji wetu kadi nyekundu, timu nzima. Tutacheza mashabiki, tutacheza mashabiki.
Hii ina maana gani sasa?
Eh?
Mechi tatu kadi nyekundu tatu ina maana gani?
Wao wameamua kutudhoofisha. Mimi nataka niwaambie Simba ataendelea kuwa bora, wafanye wanavyotaka. Niwaombe tu mashabiki wa Simba, tulieni, tuendelee kuipambania timu yetu. Simba nguvu moja, tutaenda nao mwanzo mwisho, tutaenda nao mwanzo mwisho.
Mpaka Mwakitalima, mpaka sasa kwenye eneo la ulinzi tayari na mapungufu ya wachezaji wawili, bado mna mechi ngumu mbele.
Hakuna shida, hakuna shida. Simba tulisajili wachezaji 40, umenielewa?
Ndio.
Tuna beki, mabeki wapo, wako wakina Mbegu, wako wakina Vedatus, yani tuna timu, umenielewa? Na nataka niwaambie wawatoe wote na kuja kucheza mwenyewe namba 2.
Matokeo haya yamejirudia tena. Msimu ulioisha mlifunga goli 2-1, yamejirudia tena.
Yaani sisi timu yote inayokuja tutawafunga wanavyotaka. Watoe kadi nyekundu, mimi naomba waongeze kadi nyekundu, sawa, waziongeze kadi nyekundu.
Tuendelee.
Unajua kuna vibaka eh? Kuna vibaka. Unasikia, sisi tunasema waendelee kututolea kadi nyekundu.
Ndio.
Tunaelewana jamani?
Ndio.
Nyie watu wa Yanga ndio wezi eh? Mtampiga mtu ngumi.
Na wapo kweli.
Naomba niwaambie tu.